Hizi ni habari za Yopad TV. Popote ulipo mtazamaji wangu, hujambo na karibu katika taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari juma hili, ukisomewa nami Aidan Sharif. Ni juma hili ambapo kiongozi wa Azimio Raila Odinga alisusia mwaliko wa mkutano ama alisusia mwaliko wa mkutano kutoka kwa viongozi wa Kenya Kwanza. Mkutano huo ambao ulifanyika siku ya Jumatano asubuhi ama tarehe 7 ulitajwa kuwa maombi ya kitaifa. Akikiri kupokea mwaliko huo, kiongozi huyo wa upinzani alisema kuwa ingekuwa vigumu yeye na rais kuwa katika meza moja wakati huu ambapo taifa linapitia ugumu wa kiuchumi. Hili linajiri huku viongozi wa Azimio wakisema kuwa Kenya Kwanza imewahadaa Wakenya kwa kuwapa matumaini na ahadi za uongo. Aidha, viongozi hao walisema kuwa taifa kwa sasa linahitaji ukweli na uwazi. Shirika la habari la Tuko liliripoti. Katika taarifa zingine ni kwamba mama taifa Rachel Ruto aliwaacha Wakenya wakizungumza mitandaoni baada ya picha zake kuzagaa akiendesha baiskeli. Kulingana na chemichemi za habari hizi, Rachel Ruto alikuwa akiendesha baiskeli kutoka Ikulu kuelekea makao makuu ya UN chini ya programu iitwayo Mama Cycling Program. Wengi wa Wakenya walimsifia mama taifa kwa kusema kuwa ni mwenye kupenda utangamano, huku wengine wakimsifia kwa weledi wake wa uendeshaji wa baiskeli. Na katika habari zingine ni kwamba mwanamitindo Sharifa Wambui almaarufu Manzi wa Kibera walitengana na mchumba wake mwenye umri wa makamo mwishoni wa mwezi Mei licha ya harusi yao kupangwa. Akizungumza katika mahojiano na Nicholas Kioko kwenye chaneli ya YouTube, mzee huyo alisema kuwa Manzi wa Kibra alimwacha baada ya kufilisika. Mzee huyo aliendelea kusema kuwa mwanamitindo huyo Sharifa alitoweka na cheti chake cha umiliki wa shamba. Manzi wa Kibra alikoma kupokea simu baada ya mzee huyo kumuuliza kuhusu cheti hicho. Ifahamike kuwa Manzi wa Kibra ana mazoea ya kuwa katika mahusiano ya muda mfupi, kwani alikuwa ameolewa na Obidan Dela kwa muda wa wiki mbili. Seneta wa Busia Okiya Omtatah siku ya Jumatano alizua gumzo baada ya kudai kuwa Kenya imekamilisha madeni yake ya kimataifa na hata kuzidisha malipo hayo kwa shilingi trilioni 1. Kulingana na seneta huyo, rekodi katika vitabu vya serikali zinaonyesha kuwa Kenya imekuwa ikilipa wakopeshaji wake na kufeli kusahihisha rekodi hiyo. Katika mtazamo wa Omtatah, pesa zimekuwa zikitoka katika Wizara ya Fedha lakini hazielekei katika ulipaji wa madeni bali huishia katika mifuko ya watu binafsi. Seneta huyo aliendelea kusema kuwa baadhi ya mikopo haikufika hata katika hazina ya Wizara ya Fedha. Anasema kuwa ulipaji huo ulikamilishwa wakati wa uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Alikuwa akizungumza na redio Spice FM siku ya Jumatano asubuhi. Na je, unajua ni kwa nini seneta mteule Karen Nyamu hazungumzi sana kuhusu baba mtoto wake wa kwanza? Baada ya seneta huyo siku ya Jumatano kupakia picha ama siku ya Jumanne kupakia picha za Samidoh na mwanawe katika hafla ya michezo shuleni siku ya Jumanne, mmoja wa wafuasi wake alimuuliza ni kwa nini haonyeshi sana baba mtoto wake wa kwanza jinsi anavyomuonyesha Samidoh mitandaoni kila mara. Karen Nyamu alijibu kwa kusema kuwa hapendi sana kuwaposti wapenzi wake wa awali. Ikumbukwe kuwa Mtoto wa kwanza wa Karen Nyamu ni wa DJ Saint ambaye walitengana baada ya mzozo wa kimapenzi. Kulingana na DJ Saint, Karen Nyamu hakuridhika na kazi yake ya UDJ kwani kazi hiyo humfanya kutangamana sana na wanawake wengi, jambo ambalo lilimpelekea Karen Nyamu kuzusha kila mara. Hadi hapo sina la ziada kwa sasa, ila na kushukuru kwa kuzidi kuandamana nami katika taarifa hizi. Usikose kujiunga nami katika taarifa zingine hapo baadaye ama siku ya Ijumaa kwa taarifa zingine. Vile vile tutakuwa na taarifa za udaku wa YOPAD TV. Vile vile makala ya afya yanakwenda kukujia kila siku ya Ijumaa papa hapa katika YOPAD TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Aidan Sharif.